Asante ndugu zangu wafiwa waombolezaji ambao tunaendelea kuwasili kwenye makaburi haya. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha waombolezaji wote ambao wanaingia sasa kutokea Leaders pale, na taratibu zilizopo ni kwamba kule tumeshamaliza kila kitu na msafara wa kuelekea hapa tayari umeshaanza. Kwa muda mchache ujao tutakuwa tunaungana na zoezi zima la kuupokea mwili hapa. Lakini pamoja na hayo kufanyika, mara baada ya mwili kuwasili kwenye viwanja vipite, watu wote tupite hilo geti ili mwili wa mpendwa wetu uweze kuingia hapa ndani. Tunaomba Mabushi, naomba tusaidiane hapo, watu wote tupite huku mbele jamani, watu wote tupite mbele, watu wote tupite mbele, kwa sababu gari ya maiti ambayo imebeba mwili ndiyo inaingia. Kwa hiyo naomba hiyo Mangushi unisaidie kuratibu hilo zoezi, na hivyo viti ni kwa ajili ya viongozi wetu kutoka sekta mbalimbali pamoja na familia na viongozi wangu wa kiroho ambao tayari wameshachukua nafasi. Viongozi wetu kutoka sekta tofauti, kutoka BASATA, COSOTA pamoja na mkurugenzi wangu hapa wa masuala ya sanaa Tanzania, wote wameshawasili. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania Gervas Kasiga, Profesa. Tutulie, tuwe kimya. Wakati huu tunakuomba mwenye mashine ya kushushia, tunakuomba uje. Yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili, tunaomba usogee. Tunaomba tuweke juu, tusishushe. Tunashusha taratibu, mwili ukae hapo juu kwa sababu tuna ibada. Mwili atasogea. Mwili kwanza ukae hapo juu, usishushwe, kwa sababu hauwezi kushushwa kabla tujafanya ibada. Ukae kwanza. Mwili unatakiwa kukaa kwanza, alafu baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Mwili ukae eneo lake, mwili ukae eneo lake. Baada ya hapo tuangalie zoezi lingine linalofuata. Waombolezaji, tunaomba tutulie. Kamati, naomba tuelekeze ile zoezi haraka. Mwili wa mpendwa wetu Fred Kiluswa ndio huo. Tuongeze nguvu kidogo. Tukimaliza kuingiza hapo mwili, basi tunaomba tukae kando. Tuna ibada fupi, tunaomba tukae kando.